Mtazamaji wa Star Extension Media Pro, kama gisi unakuwa ukishuhudia wakati huu, tuko kwenye daraja la mto Mlongwe hapa, na nyuma yangu tayari umeshashuhudia umati wa watu ambao wanaimba na kupiga kelele, na si haja kwamba uweze kujiuliza maswali mengi, ni kwamba hawa hapa ni walimu ambao tarafani Uvira na jijini kati Uvira wanakuwa wakitoa elimu kwa wanafunzi ama watoto wetu, mimi na wewe. Ni tatizo gani ambalo limetokea, mpendwa mtazamaji? Ni kwamba baada ya kwamba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeweza kuamua kwamba elimu kwa mwaka huu hususan kwa zile shule ambazo zinakuwa zikishughulikiwa na serikali iweze kutolewa kwa bure, na imekuja kutokea kwamba kuna walimu fulani ambao wapo kwenye orodha ya serikali lakini hawapati mshahara wao, na kuna walimu wapya ambao vile vile hawapati mshahara wa serikali kwa vile ada ya shule ilikuwa imetolewa kwa charge ya wazazi. Sasa kuna walimu ambao hawapati mshahara, ndio kwa maana siku ya leo baada ya wiki kama tatu, siku nyingi, walimu walikuwa watoi elimu kwa watoto wetu, watoto wanabaki katika mitaa, watoto wanabaki manyumbani hawapati elimu. Leo wameamua kuingia barabarani na kufanya maandamano. Basi baki hapo ulipo, tutakuwa tunafuatilia kwa karibu, utaweza kushuhudia tukio zote. Mpendwa mtazamaji, kama jinsi nilivyokuwa nimekupromise ni kwamba tuko katika umati wa watu hapa ambao ni walimu. Tutakwenda kuhojiana na mmoja wao ambao tayari tuko naye hapa, atakwenda kutueleza kwa sababu gani wameamua kuingia barabarani siku ya leo. Jambo.
Jambo.
Nam, labda tu peux nous dire ton nom. Anasema kwamba ataongea lugha ya Kifaransa.
Je suis Patience Mukenerwa, professeur à l'Institut Mwanga d'Uvira.
Voilà, aujourd'hui vous êtes sur la rue. Peut-on savoir sur quel module vous êtes en train de marcher? Pourquoi seulement aujourd'hui?
En fait, nous voulons soutenir la gratuité prônée par son Excellence Président de la République.
Et voilà que vous aviez déjà passé à peu près 3 semaines de grève. Pourquoi aujourd'hui vous avez jugé bon de marcher?
Parce qu'on a retrouvé que le dire n'est pas égal au faire. Il est vrai qu'il a promis la gratuité, mais tout le monde n'est pas satisfait en tout cas de la gratuité. Voilà pourquoi il y a des NU, il y a des NP, et il y a également l'injustice sociale des zones salariales. Voilà, nous sommes à la marche.
Par injustice sociale des zones salariales, vous voulez signifier quoi?
Évidemment, on nous considère comme le gens de village pour nous donner les 39 000 francs. Imaginez, nous sommes distingués de gens de Bukavu, de gens de Kinshasa. Et voilà pourquoi nous voulons marcher contre l'injustice sociale qui avait fait à ce que même qui est la Révolution française. Et voilà, nous voulons aussi faire la marche contre tout cela et avoir les salaires décents d'un enseignant.
Et voilà, il est dit qu'il y a certains enseignants qui reçoivent normalement leur salaire la fin du mois. Pourquoi ceux-là n'ont pas pu enseigner alors qu'eux reçoivent quelque chose de l'État congolais?
En fait, notre marche, c'est la marche solidaire. Nous voulons également que tous les enseignants soient payés. On ne veut pas apprendre des NU, on ne veut pas également apprendre des NP. Voilà pourquoi nous voulons soutenir et les gens qui ne sont pas payés et tout le monde, nous voulons avoir un salaire décent. Voilà le pourquoi de nous être sur cette rue.
Voilà, nous vous remercions.
Merci beaucoup.
Tuko naye mwingine mojawapo wa walimu hapa. Jambo.
Jambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Prof Remi Alenge.
Labda ungetufahamisha kwa sababu gani mmeweza kuamua kuingia barabarani siku ya leo?
Tumeamua kuingia barabarani sababu serikali imetusumbua sana. Walituahidi kutulipa kuanzia mwezi wa 9, tukasubiria wa 10, tukasubiria hadi sasa. Kati yetu kuna wale wasiolipwa na wale bado wao wanaanza kazi. Tangu mwezi wa 7 hawajapokea. Wale watu watatumikaje wakati hawajakula kuanzia mwezi wa 7? Ndio tumeamua kuingia barabarani ili kuita serikali, kuambia serikali, kusukuma serikali ilipe wale watu ambao hawajalipwa tangu miaka 9, miaka 7, miaka 10 na zaidi.
Na wamesema kwamba huenda mwezi wa kwanza wataweza kuwalipa. Kwa nini hamkuwa na subira hiyo?
Hakuna mtu ambaye anaweza fanya siku mbili hajala. Sasa kuna kati yetu kuna wale ambao tangu mwezi wa 7 hawajakula. Wale watu wataishije? Hata kama ni hiyo serikali, kuna mtu ambaye anaweza fanya mwezi mzima bila kula na anafanya kazi. Mwalimu ataenda fundishaje asimame mbele ya watoto bila kula miezi 4?
Acha tukushukuru.
Asante na kushukuru.
Wa watu hapa. Je, na wewe ni mwalimu?
Ndio.
Na kwa nini umeamua siku ya leo? Umeona umuhimu gani katika haya maandamano ambayo mmeandaa siku ya leo?
Na kwamba umuhimu wake ni Kuona hali walimu wanavyoishi maisha mabaya sana, na hakuna hali ambayo inaendelea kwa serikali yetu, tunaikaa hatulipwi muda wa miezi 4.
Na kuna wale ambao wanakuwa wakipata pesa ya serikali, kwa nini na wenyewe wameamua kuingia katika mgomo na siku ya leo mmeamua kutembea kwa pamoja?
Kwa hilo ni kwamba ni hali kwamba kipato ambacho tunachokipata hakiridhishi, kutokana kwa mtu ambaye ni mpangaji, ana nyumba na familia, alafu kwamba maisha anayoishi na kile ambacho anakipata kinakuwa pia hakienei.
Jambo, unaitwa nani?
Jambo ndugu mtangazaji, naitwa Amani Kasali, mwalimu kwenye Institut d'Uvira.
Na maoni yako ni nini kuhusiana na hiki ambacho mmekiandaa leo kama maandamano? Mnakuwa mkisubiri nini kutoka kwa serikali ya Kongo?
Maoni yangu ni kwamba ndugu mtangazaji, serikali kwa kweli haishikilii sana mambo yake ambayo imesema. Sisi tunapenda kuna wale walimu ambao hawajalipwa na wale ambao wanalipwa. Wale ambao hawajalipwa tunapenda serikali iwalipe. Tangu mwezi wa 7, ndugu mtangazaji, hatujapokea, tuna njaa, tunafukuzwa ndani ya manyumba ya watu. Sasa tutafanyaje? Watoto wetu wanagonjwa, tunakosa hata pesa ya kuwatoa hospitalini. Sasa hiyo inatushirikisha sana na tunaamua vema tuje tulalamike, serikali tusikilize ili iweze kupita haraka sana kwenye maamuzi.
Acha tunakushukuru. Wewe mama, kwanza unaweza anza kujitambulisha.
Mimi ninaitwa Mama Mchukiwa Furaha Hamisa.
Na wewe kama mama, kwa nini umeamua paka kuingia barabarani leo pamoja na
Mimi nimeamua kuingia barabarani kwamba mimi ni mtumishi wa serikali. Serikali hainilipi na mimi niko mtumishi. Kweli tunaitika gratuite, lakini kuna wale wa NE na wa NP hawana mshahara mpaka leo. Serikali haiwajui, na wale wenyewe wanajulikana na serikali mpaka leo hawalipwi. Ndiyo maana tunaomba na kuona mazone salariale, mwalimu wa Kamanyola wa Bukavu, mwalimu wa Uvira ashindane na mwalimu wa Kamanyola. Wa Kamanyola pewe pesa nyingi paraporo ya mwalimu wa Uvira. Ile ndiyo inatuma sisi tunaingia barabarani. Siwezi kuwa mama mtumishi wa serikali, nina watoto, nina jamaa, lakini nikose mshahara.
Labda ni ombi gani ambalo ungekuwa nalo la kutoka kwa serikali ya Kongo ambayo inaweza kuwa inatutizama wakati huu?
Sisi ombi ya serikali itowe mazone salariale, ilipe wa NE, ilipe wa NP.
Tunakushukuru.
Ndio.
Mpendwa mtazamaji, kama jinsi unavyokuwa ukishuhudia ni kwamba ndo tayari tumefika maeneo husika. Hapa ndo bado tunakuwa tukiingia kwenye ofisi ya meya wa jiji la Uvira ambapo waandamanaji hawa wamekuja kuacha kibarua chao. Kama kwa wakula, mnamo sekunda chache utakuwa unashuhudia kipi ambacho kimebebwa katika kibarua hicho.
Ces frais seront partagés uniquement entre les enseignants conformément à la structure autorisée et ou mise en place depuis l'année passée 2018. Au-delà de cette revendication prioritaire, que le gouvernement central ou provincial qui nous lise en carbone, sous carbone, dévoile les contenus et moment d'application du deuxième et troisième palier, que les zones salariales soient supprimées. Uvira et Baraka ont le statut d'une ville. Nous sommes tous régis par les mêmes lois. Que le gouvernement fasse un contrôle et ou une identification biométrique avant de lever les moratoires.
Que tous les enseignants, les agents d'appoint, les NP et NU des bureaux gestionnaires soient payés. Que le gouvernement donne la prime d'itinérance aux inspecteurs. Que notre jeune division provinciale de l'EPST, Sud Kivu 2, soit dotée d'un bâtiment administratif et de moyens de locomotion, véhicules. Que la mutuelle de santé des enseignants soit implantée au Sud Kivu. Excellence, Monsieur le gouverneur, en dépit de nos revendications, nous vous rassurons que nous sommes tous pour l'effectivité de la gratuité de l'enseignement primaire, tel que prôné et déclaré par le président de la République, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, lors de son dernier passage à Bukavu. Les enseignants du Sud Kivu 2 disent non à haute voix à leur prise en charge par les parents et sont disposés à regagner le chemin de l'école une fois que leurs collègues NP et NU seront fixés sur leur sort. Ainsi, pour toute démarche allant dans le sens de rechercher une solution, enfin, ainsi, pour toute démarche allant dans le sens de rechercher une solution afin d'éviter les perturbations intempestives du calendrier scolaire dont nous déclinons la responsabilité, nous vous promettons notre disponibilité et collaboration à travers nos délégués syndicaux du Sud Kivu 2 qui nous représentent valablement. Eu égard à tout ce qui précède, nous restons convaincus qu'avec votre implication, que tous les problèmes ci haut énumérés trouveront solution afin de garantir la paix sociale contre leur prise en charge par les parents. Merci et vous en souhaitons bonne réception. Fait à Uvira le 19 novembre 2019. Pour l'intersyndicale des syndicats des enseignants du Sud Kivu 2, Jean-Pierre Irenge Batachoka, secrétaire provincial du SEC, que je suis, Kinginda Vincent de Paul, permanent provincial du SYNECAT, à ma gauche, Kasigwa Rusakana David, permanent provincial du SNEP, à ma gauche, Bitangalo Kisamba, permanent provincial du SYECO, à ma gauche. Je dis et je vous remercie. À qui de droit, monsieur?
Chers compatriotes enseignants, je tiens sincèrement à vous remercier de votre sens des responsabilités en faisant ce jour une marche pacifique. Et en vous, j'ai trouvé des hommes de qualité, les hommes de la science, les hommes de l'éducation. À partir de cette marche pacifique, vous pouvez déjà donc compter sur nous, que nous allons transmettre toutes les copies et nous allons transmettre auprès de son Excellence, Monsieur le Gouverneur, votre mémo. Et je crois, si même je trouve une occasion aujourd'hui, je vais le faire pour que votre message puisse être compris et reçu par Son Excellence, Monsieur le Gouverneur. Maintenant, nous vous remercions aussi d'avoir l'essence de soutenir la gratuité de l'enseignement de la base. Et nous sommes toujours avec vous pour un peu faire le plaidoyer afin que les amis, les enseignants, les NP et les NU puissent aussi être pris en charge par le gouvernement. Nous vous souhaitons bon retour pacifique et dans les jours qui viennent, l'autorité provinciale pourra Vous répondrez. Merci.
Mpendwa mtazamaji, ni kupitia fursa hii ndo tutakuwa tunasema hatuna budi kabisa ya kukuaga. Ni kwamba umeshuhudia mwanzo mwisho pale ambapo maandamano yalikuwa yameanzia. Kwa kukumbusha ni kwamba ni siku ya leo, baada ya siku kama 20 walimu wa sekta ya kiserikali walikuwa wameingia katika mgomo kwa kudai pesa za wale walimu wapya na wale ambao walikuwa wachukuliwi maanani yao na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni kwamba kwa siku ya leo walikuwa wameamua kuingia barabarani na kuandamana. Tulikuwa nao mwanzo hadi mwisho. Hapa ni kwenye ofisi ya meya wa jiji la Uvira ambapo wamekuja kuachia kabisa kibarua chao na madai ambao wameweka katika kibarua hicho, umeweza kupata fursa ya kuweza kuyasikia. Mpendwa mtazamaji, ni kwamba usisahau kulike na kusubscribe kwenye link ambayo tunakuwa tukikuwekea chini ya runinga yako hapo, ili kwamba uwe kwa mara yote, kwa kila mara uwe wa kwanza kwa kupata vitu tofauti ambavyo tunakuwa tukikuletea kupitia media yako. Asante.